Ili kwamba kuna mtu ambaye nimempanga nisaidie ili kupata ruhusa, sababu unajua tena unajua serikalini humu hata kama ni haki yako, lakini unaweza ukajikuta unazuiwa tu basi kwa sababu zote za msingi. Sasa kuna mzee mmoja nilikuwa nataka kwamba nikaongee naye anisaidie kwamba muda huu wa mwezi wa 6 anisaidie kwa mkurugenzi pale nipate kibali ili kwamba cha kuruhusiwa kwamba bana huyu mtu anataka kwenda kusoma basi mruhusuni. Lakini sasa hii changamoto ndio kidogo inayonifanya kwamba unakuwa na ile mashaka mashaka. Lakini mashaka ipo katika nini? Katika huo upande wa kipimo. Mfano kama nimeuliza nikaambiwa kwenye kipimo kama kile si cha Viral au PCR, kwenye kipimo ambapo ipo kama kule Muhimbili au huko wapi na KCMC. Lakini kingine
Sasa swali lako sijalijua ni lipi. Hebu ungeuliza swali lako nikajua, maana hayo ni maelezo. Uliza swali. Swali ni nini?
Swali langu sasa hivi, kwa mfano sasa hivi ni kipimo kwenye kipimo hivi vya kawaida hivi vya Unigold na hii kipimo kimeitwa si Abbott havionekani. Je, sasa hivi je nikimtafuta mtu Muhimbili anipime kwenye kipimo kile cha kuangalia na CD4 cha hapa, je, na chenyewe kitasoma kwamba hakuna? Ndio hilo swali langu. Alafu
Swali la pili.
Na swali la pili ni kama hiyo kwamba je, siku nikitaka kwenda nchi kama huku za nani kwenda na Marekani, je, wao wanatumia nani gani, yani na vipimo gani? Ni kwamba sasa unajua hizi nchi zetu ukienda huko unapobana nenda kwanza na nikapime. Sasa je, kwenye kupima pale wao wana hospitali zao au vipimo vyao ni hivi vya kawaida? Kwa sababu kuna mwingine alinitisha akaniambia kwamba bana ukifika uwanja wa ndege kwenye nchi za wenzetu ukikanyaga tu pale bana ujue nani vina nani kuna mitambo ambayo ukiingizwa pale ile na inasoma. Nikasema basi bana nisichukue elimu ya mtaani, nije kwa dokta, anaweza akaniondoa wasiwasi na nikawa vizuri. Swali la tatu huwa napata shida kwenye kukojoa. Sasa nilivyopima nikaambiwa kwamba nina UTI. Sasa nikasema hivi, nikinywa hizi dawa, yani nitumie hizi dawa na dawa hizi za hospitali au hizi za nani hizi za ballistics, nisije nikafanya na chemical reaction nyingine hapa nikachanganya madawa, ngoja na yenyewe nije kumuuliza nani, nije kumuuliza dokta. Ndio hilo.
Kwa maswali ni matatu. Okay. Wenzetu wana vipimo vizuri kuliko vya kwetu, hilo halipingiki.
Ndio.
Ni kweli. Lakini katika hivi vipimo ambavyo baadhi mimi sivikubali, baadhi wengine wanavikubali, kama umekula dawa yetu na imeonyesha mstari mmoja, hakuna sababu ya kuwa na hofu. Kusema kuna kipimo kikubwa, si kuna hivi, ni lugha tu ambazo hakipo, hazipo. Ukipima PCR au ukipima viral load, lakini kwanza damu ikiwa na ikionyesha mstari tu mmoja, basi huyu mtu ni positive. Kwa hiyo hiyo swala hakuna kitu.
Kwa hiyo ni uhakika hata kama nikienda kwenye viral load PCR hamna shida. Kwa hiyo na safari yangu hiyo jue ni niwe na matumaini nayo.
Wewe nenda.
Kwa maana kwamba kuna mwenyekiti ambaye nimemwandaa CCM mkoa Tanga, kunifuate anisaidie kuniombea huko.
Na huko sasa mimi sina shida napo. Wewe kikubwa ni ile la swali lako kuhusu umepima makuta iko safi. Kama una shida kwenda kusoma nenda kasoma.
Sawa. Kingine ni
Swali la pili kuhusu
kwamba yani
kikubwa kinacho unasema
yani unakuta dawa anatumia lakini ndani ya mwili unakuta kama vile kuna reaction yani. Yani unakuta kwenye kifua, kwenye mifupa.
ni Tatizo la mtu aliyewahi kuambiwa wewe ni positive na mwili ukalikubali hilo, huwa anakuwa saikolojia yake kidogo inakuwa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo huwa anajenga Hisia fulani. Kwa hata ukienda kwenye vipimo unakuta hana, lakini bado anaamini anaumwa, kwa sababu kuichezesha ile kuirudisha ikae sawa inaweza ikachukua muda kidogo.
Anaamini ipo.
Kuhusu swala la UTI, UTI ni mbaya, so inaweza ikasababisha hata magonjwa mengine. Ni mbaya, lakini hata kama unatumia dawa zako za hospitali, mimi nikushauri katafute ni majani maarufu yanaitwa mosha fedha. Huo unakunywa glasi moja ile itasaidia kuondoa viini vya hiyo tatizo la UTI.
UTI.
Kwa hiyo hali itakuwa inakwenda bila shida yote.
Umesema mosha fedha. Sasa nitaipata wapi?
Hata hapo sokoni anauza shilingi 2000, 3000 anauza.
Mosha fedha. Sasa hizi nani haya majani?
Unachemsha unakunywa.
Unakunywa. Lakini baada ya kuzitumia hizi dawa hizi za 94A9.
Sawa, hata hiyo inasaidia kuondoa vile viini.
Vini. Sawa. Kingine labda la mwisho. Vipi kuhusu figo na ini?
Vipi, unamaanisha nini?
Sababu hilo swali niliulizwa na watu ambao anataka aje.
Unatakiwa kama una nia kwenda nje, unatakiwa ufanye vipimo vyote, ujiridhishe kuwa uko salama.
Salama.
Upande wangu ukija na tatizo la ini na figo, nitakupa dawa ya ini na figo. Lakini kama wewe unataka kwenda nje, ni vizuri ukatoka hapo umejiridhisha kuwa bwana, kwa vipimo vyetu vya ndani vinasema 1 2 3, na kama kuna tatizo unalirekebisha ili uwe huru uko katika utafutaji wa masomo yako.
Sawa.
Nafikiri tumemaliza au kuna lingine?
Haya. Jingine niliona kwenye klipu yako. Unasema kwamba mtu akiugua si malaria wakati mwingine
Ni ushauri wangu mimi, kwa sababu mimi HIV msingi wake mkuu ni ukosefu wa kinga. Sawa. Kinga zinapokuwa ziko chini ni sawasawa.
Ndio.
Tuchukulie mfano DRC. DRC anasumbuliwa na waasi kwa sababu jibu lake ni rahisi tu, hana jeshi madhubuti. Sawa. Akiwa na jeshi madhubuti anaweza akakabiliana vizuri na uasi ulioingia katika nchi yake.
Ndio.
Mwili wa mwanadamu unalindwa na kinga za mwili. Kwa hiyo mwili ukiwa na kinga madhubuti, sawa, changamoto nyingi zinapata jawabu. Sawa. Sasa hivi vipimo vyetu hivi vingi ni vya msaada, na unachopewa kwa sababu ni msaada, huna uwezo wa kusema nataka hichi, nataka hichi, sitaki, kwa sababu wewe unapewa. Sawa. Na wanaotupa sisi tunaopokea hatuna uwezo wa kufanya uchunguzi kujua faida yake na madhara yake. Si tunapokea tu kwa sababu tunapenda kuomba, tunapenda kusaidiwa. Sawa. Tafiti yangu mimi kwa kutafuta ule ufanisi kwa kile ninachokifanya, utafiti wangu unasema ukiwa na UTI usipendi kupima sana masuala haya ya VVU. Ukiwa mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi asipende kupima. Akiwa mjamzito asipende kupima. Nashukuru hata sasa hivi nao wanasayansi wetu wamekiri kuwa ukiwa mjamzito mwili una react. Kwa hiyo tunatafuta sababu zinazofanya mwili kureact, kwa sababu hivi vipimo vinaweza vikaonesha, na kawaida ya kipimo cha HIV kinachotakiwa kuonesha ni taarifa, nyewe mnaita kureact, kama mwili huu umevamiwa. Sasa kilichovamia ni nini? Sasa wasomi wengi na raia wengi hawana uwezo wa kujua kilichokuja mwilini nini, kwa sababu kile kipimo kinasema HIV tu, basi na yeye anakwenda direct kwenye HIV. Lakini hasa kinaonesha ni kama unaendesha gari, unawasha indicator, unaashiria unakata, lakini unaweza ukapitiliza usikati. Kwa hiyo vitu kama hivyo, nafikiri umenielewa. Kuna swali la mwisho tumalize maswali yako.
Swali la mwisho, ulisemaga kwamba kuna watu wanatumia lakini baadaye vinajirudia.
Sasa kuna watu wakasema kwamba mara nyingi vinakimbilia kwenye mifumo ya ufahamu, wewe unapokunywa
HIV kuna watu, mimi sijawahi kusema kutembea kwenye mfumo wa fahamu, na niliambiwa na viongozi wetu hapa kuwa virus wanajificha kwenye mifupa, sijui na kwenye kichwa na nini.
Kwenye mfumo wa ufahamu.
Nikawaambia thibitisha, ili hata mgonjwa wetu tumtume akapime kipimo hicho. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijawahi kusema hivyo, na hakuna kitu cha hivyo. Ni lugha za kumfanya mtu awe muumini wa ARV, kwa sababu virus wakiwa zero, maana yake viral load haioni, maana kwenye damu hakuna mzigo. Sasa mtu huyu anatumia dawa kwa sababu gani wakati damu yake haina virus? Ndio tunamtengenezea lugha sasa. Bwana, virus wako wamejificha sehemu fulani, lakini uelewa wa mgonjwa unakuwa ni mdogo. Angekuwa na uelewa mkubwa angemuuliza, bwana, umegundua kwa kipimo gani kuwa virus wamejificha sehemu fulani, ili na wewe upate kuprove kuwa hilo swala ni kweli au si kweli. Kwa hiyo ni maneno tu ya siasa kama mwanasiasa, lakini hayana ukweli yote.
Lakini wenyewe wanadai kwamba unakuta anaweza akapima ile viral load.
Sasa tusizungumze kitu cha mtu anadai. Kama wewe una uwezo wa kuthibitisha, thibitisha. Maana wewe ndio unaniuliza mimi. Sasa tuje tukajibu maswali ya mtu mwingine, kwa sababu mimi nilishakutana nao wakashindwa kunithibitishia. Nishakutana na profesa nikamuuliza, wewe unaongoza taasisi unasema virus wamejificha kwenye utu, hebu nionyeshe mashine unatumia.
Lakini sasa unajua wale wanajibu kwa sababu labda kuna baadhi ya wagonjwa alienda kusoma akaonekana hamna, baada ya mwaka mmoja akajikuta mzazi amerudi kuwa mbaya.
Hapana, hata malaria. Ukiumwa na mbu hutaugua malaria. Kwa mfano, mimi nimeumwa na mbu, nimeenda kliniki, nimetibiwa, nimegundulika na malaria.
Ukitibu ndio. Ndio.
Sawa, nikapewa dawa ya malaria, nikapona malaria.
Ndio
Nikiumwa na mbu sipati tena malaria.
utapata.
Sasa kitu gani unaongea?
Sasa huu ukimwi huyu umemrudia kati yeye hajawahi kufanya tena zinaa.
Hapana, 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 hakuna kitu cha namna hiyo. Kuna nini kama umetumia ARV? Sawa. Ndio maana sisi upande wetu, yani nafikiria mwezi wa 6 nitaanza kugawa chanjo. Mtu ukishamaliza, hata mimi na watu wawili, mtu mmoja anaitwa Mdengereko, ule mstari umerudi, lakini kurudi kwake haurudi ku strong, unakuwa wiki.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa zile inaozalisha madini ya chuma ambayo ndio inaofua damu. Sawa. Kwa sababu HIV ni nini? HIV ni copy. Sawa. Yaani mtu anapokutana na mtu anachukua madhara yaliyokuwa sehemu A kupeleka sehemu B.
Ndio.
Sawa. Na kutoa wale virus, sawa, ni kuitoa ile copy. Ndio maana mashine zote zinazungumzia swala la HIV haisemi virus. Virus wameandika tu, lakini mbele kuna neno copy. Sawa. Sasa ukishaivua ile damu copy ya kwanza, sawa, kama amekula kwa muda mrefu, kuna mambo mawili yanaweza katokea. Inaweza katokea mstari usionekane, baadaye ukaonekana, lakini chimbuko lake inakuwa ni ile damu, yani mabaki ya ile damu. Sawa, ndio inaonesha.
Ndio.
Na ukitaka kulithibitisha hilo, hiyo damu ukiweka kwenye mashine ya viral load itasema virus kiasi fulani, ukiweka huku itasema virus kiasi fulani. Sasa mtu wa namna hii unazalisha damu mpya ili kuendelea kuisafisha tu ile damu, na inakuwa sio ugonjwa, na hawezi akawa na dalili yoyote ya ugonjwa wa HIV. Kama umeelewa.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mwezi wa sita umesema kwamba huyo kuna chanjo.
Kama nitafanikiwa, maana ni gharama kubwa hela.
Aya. Basi tunakuombea heri.
Haya, kila la heri.
Asante sana.
Haya, asante.
Basi bana, mimi hapa